Fatuma Kamene Juma, mwanzilishi wa kikundi cha Engage Jamii Initiatives. Leo hii tuko hapa Timbwani Hall. Leo tumekuwa na Peace Walk ambao tulianzia pale feri kwa maeneo ya Chief. Na kwa kweli imefana kwa sababu tulikuwa tunatarajia kuwa na watu 150, lakini tumejipata tumekuwa takriban karibu watu 500 na ambapo wengi wao ni vijana na kina mama. Leo hii tumekuja hapa kuzawadi wasanii wetu ambao tumekuwa tukitembea na wao katika mradi wetu wa amani ambao tuliuanza mwaka jana mwezi wa 9, na mradi wenyewe utakamilika huu mwisho wa mwezi huu. Tulikuwa na vijana ambao tuliwa train on peaceful campaign messages, tuliwa prepare kwa mapema pia kina mama kuhakikisha kwamba wakati huu wa campaign hawatatumika vibaya na wanasiasa ili kuzua vurugu na kuharibu mali ya watu na kusababisha vifo. Na tuna furaha kama Engage Jamii Initiatives kupitia kwa msaada kutoka kwa ubalozi wa amani kusema ya kwamba jumbe zetu zimefikia wananchi wengi sana. Hivi ni kusema kwamba vijana wetu walikuwa wanafuatwa mpaka kwenye maskan zao wakizungumziwa kuhusu umuhimu wa amani na umuhimu wa kutojihusisha katika kundi mbaya ambazo zitazua vurugu wakati huu wa wanasiasa, wakati wa siasa. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba leo tutawapatia vijana wetu zawadi, especially balozi wa amani na hawa maartist, na tutawapatia shahada kwa kazi nzuri ambao wamefanya, na tunafurahi kwa sababu tumeona shirika nyingi ambazo zinajitokeza saa hizi kuja kuzungumzia amani, wanapata ya kwamba ground, sisi kama Engage Jamii upande wa Kisauni na upande wa Likoni tulikuwa tumeset base, unapata kwamba hao vijana wetu wa balozi ndio hao hao ambao wanaendeleza hizo hizo jumbe za amani, kwa sababu tulikuwa na tunatembea na wao katika hii safari ya kueneza amani. Ningependa kusema kwamba naomba serikali na hizi vitengo vya usalama vihakikisha ya kwamba wakati wa siasa wasiegemee mrengo mmoja peke yake, wajaribu kuleta ile equality. Kama kuna huyu wampatie usalama na kama kuna mwingine pia apewe usalama. Na pia tungependa kusema kwamba vijana wetu tumejaribu sisi kama shirika. Kwa hivyo ni kijana mwenyewe aamue either atumike vibaya ama yeye mwenyewe akuwe katika upande wa amani. Na amani ni jambo muhimu kwa sababu bila amani hatutaweza kutembea sisi kama Wakenya, hatutaweza kuendelea na shughuli zetu. Tayari sisi kama Wakenya tuna feel pinch kwa sababu ya economical challenges ambazo tunazipitia. Na isiwe sababu yule kijana apewe zile pesa aweze kwenda kuzua vurugu na kuharibu mali ile kidogo ambao watu wanajaribu kusafeguard kulingana na hali ya uchumi. Isiwe kwamba ni kiegezo ama kisababu cha yule kijana kutumika vibaya kwa sababu kwamba amelala njaa ama amekosa kuvaa vizuri. Tutumie vijana wetu watumie talanta kama vile hawa vijana wetu ambao tumekuwa nao. Tumekuwa na Shiners Art Group, tumekuwa na Zungurima, tumekuwa na Bliss Titanium. Hawa vijana ambao wamejitokeza katika kueneza amani, wanaitumia talanta zao na by the end of the day wanapata chakula chao. Tumekuwa tukitumia hawa balozi wa amani ambao wanajulikana katika mitaa. Wengine ni CHVs, community health volunteers, community workers ambao wamekuwa nyumba kumi pia initiatives ambao wamekuwa wakitembea door to door kuzungumzia kuhusu suala la amani. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba njaa isiwe sababu cha sisi wa Kenya kutumia hii fursa kuzua vurugu wala kuumizana.
Naitwa Hadija Rajab maarufu kama Hadija Raj, ambayo ni volunteer na ni balozi wa amani katika sehemu ya Kisauni. Tulichukua hili jukumu na tukalibeba na tukazunguka sehemu tofauti tofauti kuhamasisha watu ili wakumbuke amani ni muhimu kuliko vurugu. Tumeenda sehemu tofauti, mahali ambapo watu wa bodaboda ama kuna mkusanyiko wa vijana na wamama na kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa amani. Nina imani kuwa sote panapokuwa na amani kunakuwa na utulivu na unakuwa unaweza kufanya hata biashara zako na pia unaweza kwenda kazini vizuri. Kwa hivyo ni muhimu sana.
Dala Salim Mwachiliko, mimi ni kiongozi wa Shiners Arts Group, ni kundi la vijana la sanaa katika maeneo ya Likoni. Kiukweli ni kuwa Likoni yetu jengwa ama imemulikwa kwa ajili ya kuwa vijana hawana adabu ama kwa tabia fulani isiyokuwa ya kimaadili mema. Sasa basi Tunashukuru Mungu, mradi huu ulitupata mnamo Agosti mwaka 2021 na tukiwa na Madam Fatuma Kamene, director wa Engage Jamii. Twashukuru kutuelezea kiasi kuhusiana na huu mradi, tukaona unatufaa kwa sababu unahusu tu amani. Tukaona amani ni tunda katika Likoni. Likoni tunahitaji amani. Baada ya kufanya entertainment tutafanya edutainment. Sasa sisi ikawa sasa tunaelimisha vijana hapa na pale, tuna perform katika stage tofauti tofauti, ili mradi tu vijana apate kuongoka. Hatashukuru kwa muda huu hadi sasa tunaona upande wa Likoni kidogo visa vya maajabu maajabu vimepungua, yani visa vya utovu wa nidhamu, labda kuvuruga amani pia vimepungua.